Ni siku ya huzuni, lakini inafufua kumbukumbu nzuri sana.
This is a sad day, but it brings back an incredible
Leo Marekani na dunia, kwa maoni yangu, imempoteza kiongozi wa kipekee.
amount of good memories. Today, America and the world, in my view,
Alikuwa baba wa taifa na ubinadamu. Jill na mimi tumempoteza rafiki.
lost a remarkable leader.
Nimekuwa nikikutana na Jimmy Carter kwa kipindi cha zaidi ya miaka 50.
He was a statesman and humanitarian. And Jill and I lost a dear friend.
Limenijia hilo, nilikuwa na mawasiliano naye yasiyo idadi kwa miaka yote hiyo.
I've been hanging out with Jimmy Carter for over 50 years, it dawned on me. And I had countless conversations over those years.
Siku zote nitakuwa na fahari kusema alikuwa akinitania.
And I always would be proud to say that he used to kid me about it, that I was the first national figure to endorse him in 1976 when he ran for president.
Nilikuwa kiongozi wa kwanza wa kitaifa kumuunga mkono mwaka 1976 alipokuwa anawania kiti cha rais. Kulikuwa na sababu isiyokuwa na shaka kufanya hivyo, ni kwa sababu ya tabia zake.
There was an overwhelming reason for it, his character. What I find extraordinary about Jimmy Carter, though, is that millions of people all around the world, all over the world, feel they lost a friend as well, even though they never met him.
Nachokiona kuwa ni kitu kisicho cha kawaida kuhusu Jimmy Carter ni kwa mamilioni ya watu kote duniani nahisi pia wamempoteza rafiki, licha ya kwamba walikuwa hawajawahi kukutana naye. Na hilo ni kwa sababu Jimmy Carter aliishi maisha yaliyopimwa sio kwa maneno bali kwa vitendo vyake.
And that's because Jimmy Carter lived a life measured not by words, but by his deeds. I think I've spoken to all of the children. Maybe some I just got off the phone with, I think there were, I don't know how many on the phone, but I think, and I've spoken to some of the friends and family that are helping services.
Nimeongea na watoto wake wote, wengine ndio nimemaliza kuongea nao hivi punde. Nadhani sijui walikuwa wangapi katika simu, lakini nafikiri nimeongea na baadhi ya marafiki na familia.
And my team is working with his family and others to see to it that he is remembered appropriately here in the United States and around the world.
Wanasaidia katika huduma mbalimbali, na timu yangu inafanya kazi na familia yake na wengine kuhakikisha kuwa anakumbukwa ipasavyo hapa Marekani na kote duniani. Kuna mchakato unaoendelea ambao utachukua muda kidogo.
There's a process we're going through that will take a little time is to set up this.
Kuandaa hili, nilitangaza mapema leo, tutafanya maziko makubwa huko Washington DC kwa niaba yake.
I announced earlier today we're going to do a major service in Washington, D.C. on behalf of him.
Huo utakuwa ni utaratibu rasmi ambao unaendelea.
That's a formal procedure that's underway.
Nina hakika tutaanza kuzungumza mengi na familia kati ya sasa na wakati huo, na mtu tunayefanya hasa mawasiliano naye ni Chip.
So I'm sure we should start talking more to the family between now and the main contact is Chip.